Ndugu zangu Waislamu, inawezekana hivi karibuni mwezi huu au miezi miwili hii, ndani ya mitandao ya kijamii na sehemu nyingine mmeona kurupushani kidogo za, si kidogo, kurupushani kweli kweli, za baina ya ahli sunnati wal jamaa na mashia, ndugu zetu mashia. Na sababu ya kurupushani hizi na malumbano, chanzo chake palijitokeza sura mbaya ya kutukanwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hasa kupitia katika hiyo mitandao ya jamii, na kutukanwa hata na mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Na mimi binafsi nikawa na kauli katika hilo, na kauli yangu ya mwisho ni kwamba sisi Ahlus Sunna wal Jamaa haturidhiki wa thamma, haturidhiki na hatutoridhika kumsikia mtu yoyote wa dhehebu lolote anathubutu kuwatukana masahaba au kumtukana mmoja wapo katika masahaba. Kwetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, masahaba wote ni udul, waadilifu, ni watakatifu. Mungu amewaia radhi kwa nafsi ya Qur'an, na mara nyingi tumekuwa tukisoma aya katika surati Tauba, Mungu anaposema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansari walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtaha al-anhar. Hakuna min, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Idhan sisi kwa maneno hayo ya Mungu, hawa watu kwetu ni watakatifu, ingawa hawana isma. Isma anayo Bwana Mtume peka yake sallallahu alayhi wasallam. Hawana isma, wanaweza wakakosea kama wanavyoweza kukosea binadamu wengine, lakini wana ulinzi kidogo ambao haupatikani kwangu mie, kwa sababu wale ni wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao wamesaidia kumsaidia Bwana Mtume kwa kila jambo, na kuu ni kufikisha Uislamu dunia nzima. Sisi tumeupata Uislamu kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, thumma fadhila ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Idhan tunaposikia neno ahli sunna wal jamaa, maana yake ni wale ambao wamefata mwenendo wa Mtume na masahaba zake na wameshikamana na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama walivyoelewa masahaba kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan sisi ahlu sunna, pengine jina tunalitaja lilivyokuwa mwanzo, lakini tulitaje tena namna lilivyokuwa kutokea katika zama za Abul Hasan al-Ash'ari. Imamu Abul Hasan al-Ash'ari ndiye imamu ambaye naye alikumbwa na wimbi la wakati huo, akawa Mu'tazila, lakini baadaye akadurusu vizuri kwa sababu Mu'tazila ndio duniani walikuwa Tawala, utawala wa wakati huo ulikuwa umeshikamana na i'tizali, lakini Abul Hasan al-Ash'ari akapembua vizuri, akaona bado hatujashikamana, yani i'tizali, Mu'tazila hawajashikamana na Qur'ani na Sunna kama ipasavyo. Yeye akasimama, yeye na Abu Mansur al-Maturidi akasimama kidete kuhakikisha Qur'ani inafahamika vizuri, Sunna inafahamika vizuri kuhusu suala la aqida, itikadi. Kwa hiyo sisi hivi sasa aqida yetu tunaipata kutoka katika madrasa ya Abu Musa al-Ash'ari wa Abu Mansur al-Maturidi. Hawa wanazuoni wawili ndio tunavyojiita sisi kwa sisi, hata mie na wengine wengi tu kweli kweli, Ahlus Sunna wal Jamaa, kutoka katika madrasa ya Abu Musa al-Ash'ari na Abu Mansur al-Maturidi. Maana yake ni kwamba ukisikia sasa tunazungumza Ahlus Sunna wal Jamaa, maana yake ni al-Ash'ira wal Maturidiyya. Awe Bukhari, awe Muslim, awe nani, Ibn Hajar al-Asqalani, Nawawi, nani nani, wote al-Ash'ira kutoka katika madrasa ya Abu Musa al-Ash'ari wa Abu Mansur al-Maturidi. Huo ndio mpango wenyewe ulivyo. Sasa leo tunaona umo katika klipu tena hivi, tukiamka tukichungilia tunaona eti kwamba waliowakumbatia mashia katika nchi hii na kuwaeleza ni BAKWATA na masufi sijui na nani, maneno chungu mzima tumeyaona huko. Hapana, BAKWATA kuanzia mufti na baraza la ulama, kile ni kima, kina kazi maalum ya kuendesha siasa ya Uislamu Tanzania na kuwachunga watu ili dini ziende na amani iendelee. Na ndio maana unamuona mufti kama hatafautishi mtu na mtu. Hapana, mufti ni ahli sunna wal jamaa, wajumbe wake wa baraza la ulama wote ni ahli sunna wal jamaa, mashekhe wake wa mikoa wote ni ahli sunna wal jamaa al ashaira, mashekhe wake wa wilaya wote, mashekhe wake wa kata wote. Kama kuna mtu mwingine wa dhehebu lingine katokea katorokea humo kafanya mbinu, huo ni ujasusi, unawezekana ukatumika kuingia katika kitu chochote. Inawezekana ndani ya CCM kukawa akaingia mtu si CCM, hana akida ile, lakini kapenya penya kiujasusi. Sasa mwizi utamfanyaje? Mwizi anapoingia ndani ya nyumba yako kutaka kuiba, anakujulisha kwamba mimi nimeingia, si anachukua mbinu, wewe uendelee kulala ili yeye aingie afanye na yeye anavyotaka, achukue anachokihitaji. Wizi mbali, lakini kiujumla BAKWATA ni al-Ashaira wal-Maturidiyya chini ya aqida ya Abu Musa al-Ash'ari na Abu Mansuri al-Maturidi. Na tunaposema hivyo sisi ni ahli sunna, hatuwakusudii watu wengine ambao wenyewe wamejitoa katika taratibu za ahli sunna wal jamaa. Miongoni mwa taratibu zetu sisi ahli sunna wal jamaa ni marufuku kumkufurisha mtu, kumwambia kafiri kwa uwepesi wepesi tu hivi kwa tawili isiyokuwa na maana, ukamkufurisha ukamtoa katika dini ya Kiislamu. Lakini wengine nao ambao wanadai na wao ni ahli sunna wal jamaa, lakini wanakiuka miko hiyo ya kukufurisha watu, bali wao wanaamua watu wote hawa makafiri, Mimi binafsi nishawahi kuambiwa kafiri kwa sababu wewe BAKWATA. Hapa hapa nishawahi kuambiwa mimi kafiri kwa sababu mie ni CCM. Sawa, CCM chama na nyinyi mna vyama vyenu. Sasa kama mimi ugali wangu unatokea CCM, nisiwe CCM kwa nini? Hii ni mambo ya ugali duniani, ya kutafuta kula duniani. Hakuna wa kunizuia nisiwe CCM, wakati wewe hakuna wa kukuzuia kuwa katika chama ulichokitaka. Na vyama hapa viko vingi, wabitali pia hakuna wa kukuzuia usiwe na chama chochote, kwa sababu nchi iko hivyo. Anayetaka chama anakuwa na chama, asiyetaka chama anakaa free, wala huwezi ukapelekwa mahakamani wewe kwa nini huna chama. Upelekwe mahakamani, hakuna sheria hiyo katika nchi hii. Nchi hii iko huria mtu kuishi muda wa kuwa huvunji sheria ya nchi. Hivyo basi, nataka muelewe tunapozungumza Ahlus Sunnati wal Jamaa, maana yake ni al-Ashaira wal Maturidia. Chini yao huko kuna watu sufi, unaona hiyo asufia. Lakini hapa nchini kuna Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kuna Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Kila mtu anayejitambua yeye kuwa ni Muislamu yumo, na sisi tunamtambua. Kila mtu anayejitambua kwamba yeye ni Muislamu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, huyo ni BAKWATA, huyo tunamtambua, huyo ni mwenzetu, na kwa maana hiyo hao wote tunawapa huduma. Ansaru Sunna wamesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa barua ya BAKWATA, ingawa hao hao wanafanya kila linalowezekana hatimaye waiue BAKWATA, lakini hao hao tumewasajili kwa kutoa, yani serikali imewasajili kwa dhamana yetu. Sasa mkisema tuondoshe dhamana yetu au mufti aondoshe dhamana yake, hiyo sasa litakalotokea ni lenu, lakini tumewadhamini. Na madhehebu nyingine Ibadhi wanaendesha mambo yao chini ya kivuli cha BAKWATA, chini ya msaada wa BAKWATA, kwa sababu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ndiyo ngazi, ndiyo daraja la serikali linapotaka kuzungumza na Waislamu. Daraja lao serikali ni BAKWATA, ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Na ndio maana hata wale ambao wanapinga maulidi, sijui wanapinga dhikri, wanapinga khitma, wanapinga hivi na wapinge, lakini wanapokuwa na shida wanakuja kule na tunawahudumia. Wameibiana wengine, wamedhulumiana, mafaili yao yako kule. Tusiumbuane. Tukitaka kuumbuana, nasema mapema, mafaili yenu yapo kule BAKWATA ya kudhulumiana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mabilioni ya fedha. Sasa BAKWATA ndo mzee, ndo jaa, tukaneni huku mkibakisha mzee wenu yule anawasitiri, anawasaidia. Kama hakuna BAKWATA hapa, na BAKWATA ikitoa mikono yake, hakuna jumuiya yoyote itakayobaki hapa imesajiliwa. Hata msikiti wa Manyema huu utakosa usajili. Mimi si niko hapa, lakini msikiti wa Manyema ili uendelee na shughuli zake lazima BAKWATA itambue huko. Haya ninayokwambieni ndio hivyo yalivyo. Atakayeona sivyo na ajaribu kupinga, aseme kwamba ondoeni dhamana yenu kwetu, aseme mwenyewe tena, andike barua kwa maneno yetu yasikia kwa Jongo, tunaomba dhamana hiyo, kama tumesajiliwa kupitia BAKWATA ondoeni. Kesho kutwa Jumatatu sisi tunaondoa, alafu tutakuona hapa hiyo mipango yako ya kula utaifanya fanyaje? Kwa sababu mimi nimewahi kusema hapa, hata msikitini ukiona kuna mpango katibu, mwenyekiti, mweka fedha, huo sio mpango wa ibada, huo ni mpango wa kula. Wakati ilipokuwa ibada safi safi, wakati wa Bwana Mtume kulikuwa na mwenyekiti gani? Yaani wakati wa Bwana Mtume mwenyekiti wa msikiti wa Bwana Mtume alikuwa nani? Katibu alikuwa nani? Sahaba gani alikuwa katibu wa msikiti wa Bwana Mtume? Mweka fedha wa msikiti wa Mtume alikuwa bwana nani? Wakati ule mambo yalikuwa safi.
Lakini sasa hivi longolongo imekuwa nyingi, imebidi watu waweke utaratibu angalau kupunguza huo ulambaji lambaji. Wakati mwingine mtu anahesabu hela hapo baada ya mchango, kuna nyingine ile nyekundu ya Msimbazi anaiweka kwenye futi lake, alafu anajifanya kama kaisahau, alafu wakati wa kuinuka anainuka huku anakuna goti lake, maana yake anachukua ile teni yake, ile mia yake. Hayo tunayajua, na niyo ndio misikiti yote kuanzia hapa mpaka kwingine yote. Hakuna msikiti safi hapa. Hakuna msikiti wa malaika. Hii misikiti ya watu, na watu wana njaa, wanataka kula, na mwingine hana subira. Lazima tuseme ukweli, huo ndio ukweli. Huwa unawaumiza ukweli nyie. Maana unasema kwamba imamu leo vipi? Leo imamu kavuta bange, nimevuta. Nipate kusema maana nyinyi hata imamu mnamshukuru anasema avuta bange. Wengine huwa wanasema wewe unavuta bange nini? Hala, yani nikikwambia ukweli ndio nimevuta bange. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. آمركم وإياي بما أمركم الله من طاعته فأطيعوه، وأنهاكم وإياي بما نهى الله عنه من معصيته فلا تعصوه، وأرجو لي ولكم من ثوابه فاسألوه، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور. Ndugu zangu Waislamu nyie, ndugu zangu nyinyi Waislamu, Mungu anatuambia ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mungu na semeni neno la maana la kulenga, neno ambalo wewe mwenyewe na wewe unaliheshimu. Sisi Waislamu na sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Ahli Sunna wal Jamaa ala Shaira, tuko tayari kushirikiana na mtu yeyote anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini kwa sharti hatukani viongozi waandamizi wale masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia hana madai ya kusema kwamba Mtume Muhammad sio wa mwisho, kuna mtume mwingine atakuja. Huyo atakayesema hivyo, huyo hata akisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akidai kwamba kuna mtume mwingine anakuja, huyo hatuko pamoja naye. Lakini tunaishi pamoja katika maisha ya Utanzania. Utafanyaje? Unaweza ukaenda kuazima chumvi kwake, na anaweza akaja kuazima kibiriti kwako, utafanyaje? Ubinadamu huwa hauzuii watu kuishi kiubinadamu. Qur'ani na Uislamu hautuzuii kuishi kibinadamu, na ndio maana mjue wazi wazi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekufa, kaacha deni anadaiwa la unga, kamkopa Yahudi, na dhamana yake ni ngao yake ilikuwa kwa Yahudi. Yahudi ni adui dhidi ya Uislamu, lakini wanaishi pamoja. Mtume alipodhikika kaenda kukopa. Sasa mimi nikikopa kwa Shia, unaambia mimi nimekuwa kafiri. Maisha ya kibinadamu, wapangaji wenu au wene baba wene nyumba zenu Wakristo mnaishi nao. Sasa kama mnaishi nao, hamwazimani, hamsaidiani. Kwa hawa walio nyinyi mliokuja leo mbali, lakini sio tu kuwepo mapema hapa. Ilikuwaga wakati wa Krismasi, ndugu zetu wale wa Kristo wanatupa sisi kuku kuchinja, kwa sababu wanajua wakichinja wao sisi tutakuwa hatuli. Lakini ili tuishi binadamu na ule nani mshiko, na sisi tushike siku ile mandi ile, chinjeni nyie ili tupate kula pamoja. Maisha yao mazuri si mazuri, hayalingani hayo na Mtume alivyokuwa anaishi na Mayahudi Madina. Qur'ani imesema latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda. Someni kwenye Qur'ani surati hiyo Tauba, utawakuta watu wakali sana wa uadui dhidi ya Waislamu waumini ni Mayahudi. Lakini hapo hapo Bwana Mtume ambaye ndiye imemteremkia aya hiyo, Huyo huyo yalipomkalia vibaya mambo, huku ana matajiri, kuna Abubakari pesa, Sayyida Uthmani ana pesa, nani aya, anakufaje Mtume huku anadaiwa kilo ya unga kwa Yahudi, na ili hali amezungukwa na kina Abdurrahman ibn Aufi? Hamjiulizi kwamba Mtume alikuwa anafanya nini hapo? Ilikuwa ni njaa au anatengeneza ubinadamu, watu waishi vipi kibinadamu? Ala wasallu ala nabii al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an as-sahabati al-kiram, خصوصا منهم ذي الأصل العريق خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداء الدين. Ewe Mungu, kuna watu wanauguliwa, na mtu mmoja mwisho mwisho hapa kanambia anauguliwa na anataka dua. Sote tutie nia kwamba malaika walio msikitini sasa hivi wao ndio wafanye kazi ya kumwomba Mungu ili wale wanaougua wapone mara moja, na wale wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, kwa sababu wenzetu hao malaika la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Lakini ndani ya msikiti haiwezekani kundi hili likusanyike muwe hakuna hata walii mmoja. Yumo walii wa Mungu humo ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu. Huyo kwa baraka zake huyo tunatawasali naye. Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu na atuponyeshee wagonjwa wetu na atuondoshee shida zetu, mambo yakae vizuri. Wafanya biashara wetu wafanye biashara vizuri, mambo hayajakaa vizuri. Kila mfanya biashara ukikaa naye anakwambia mambo bado magumu, hata ule mtindo wa kibafute umepungua, ya Rabbal Alamin. Na ukipungua huo, sisi wengine tuna kidogo tunapata dhiki. Mwenyezi Mungu ajalie mafuriko ya mali kwa wafanya biashara, wawe na mafuriko ya baraka kwa wafanya biashara. Mwenyezi Mungu awe mafuriko ya faida kwa wafanya biashara. Mafuriko kama mnavyojua tabia yake inakwenda kwa wakulima na sio kwa wakulima. Mungu ajalie sisi tusiofanya biashara riziki zetu Mungu anazipitishia kwa hao, basi hao wanaopitishia riziki zetu Mungu awabariki zaidi zaidi na zaidi zaidi, na sisi wache twende hivi hivi mpaka siku ya Kiyama. Midhali pepo ipo, tutaingia peponi. Si lazima watu wote tuwe matajiri, atofagia nani?